Tuelekee Busia, mtazamaji, ambapo familia moja katika mtaa wa Burumba mjini Busia inalilia haki baada ya watu wasiojulikana kuvamia boma lao na kusababisha uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa, ikiwemo kubomoa majengo na kutoweka na vitu kadhaa vya dhamana, huku wakilaumu idara ya usajili wa mashamba Busia pamoja na waziri wa vyama vya ushirika nchini Wycliffe Oparanya. Robert Malala ana mengi zaidi.
Ni katika boma la marehemu Karani Malongo ambaye aliaga dunia mwaka 2016. Jamaa wa boma hili wakiwemo mjane wa mwenda zake, wanawe na wajukuu kadhaa waliwachwa katika hali isiyoeleweka baada ya watu wanaodaiwa kutumwa na kampuni moja ya udalali mjini Busia chini ya ulinzi wa maafisa ya polisi kubomoa manyumba zao kisha kubeba vitu kadhaa na kutoweka. Inadaiwa kwa ubomozi huo ulitokana na amri ya mahakama ya Busia katika kesi dhidi ya chama cha ushirika cha Handa Ukagedha Self Help Group chini ya usimamizi wa Peter Ndung'u, Stephen Mwangi Kamau na Joseph Kang'ethe, ambao wanadai kuwalinunua vipande vitatu vya ardhi hiyo vikiwemo nambari 9149, 9150 na 9151 kutoka kwa waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya, madai ambayo upande wa familia mzee Karani unapinga vikali na kusema kuwa ni njama ya unyakuzi.
Tumesha confirmiwa grant. Sasa kuconfirmiwa grant, tunataka sasa kugawa shamba a certain group Busia hapa. Inaitwa Handa Ukagedha Self Help Group. Wakasema sijui au pia waliuziwa hii shamba. Lakini tukiwauliza watoe documents ile waliuziana na mzee Karani, hakuna mtu anatoa. Lakini walikuja waka pinpoint ati ndio shamba yao, ile koti iliwatuma kuja kuvunja. Ili hali hao walitumwa kuvunja Buhayo Mundika 9149, 9150, 9151. Lakini hii shamba ni Buhayo Mundika 1395.
Lakini si ya kwanza niliona choo naanguswa, nyumba ya kijana ngine naanguswa, nyumba yangu wameingia, nyumba ya kijana ngine tena wameingia. Vitu yangu imepotea hapa, sufuria kubwa nilinunua shilingi 900, imepotea vifuria mbili. Viti ya kanisa sasa menisinda. Jameni, serikali mnisaidie, nifanye aje?
Familia hii kupitia kwa mtunzi au caretaker wa ardhi hiyo Martin Adungosi inasema kuwa kampuni ya udalali iliyohusika kutekeleza amri ya mahakama ya ubomozi huo iliingia kwa ardhi yao yenye usajili wa 1395 kimakosa badala ya 9149, 9150 na 9151 iliyokusudiwa, hali ambayo wanadai kuwa ni njama ya kuwaangamiza.
Baada ya kutumia lawyer makaratasi, wanastaki kijana ile kichwa yake si mzuri, alafu wanastaki mama mkubwa ule ako 100 plus years, ule hawezi kujitetea, alafu wanastaki na kijana yake. Alafu hawa pia hawaishi hapa, hao walinunuliwa shamba Teso. Sasa hawa kutoka kuja kuvunja hii boma, I feel it is very, very, very unfortunate.
Aidha, wanaelekeza kidole cha lawama kwa idara ya usajili wa mashamba kaunti ya Busia, sorovea wa kaunti ya Busia, idara ya mahakama pamoja na waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kwa kuhusika katika njama hiyo.
And then there's too much corruption kwa land department ya Busia. Busia is imeoza. Something has to be done about Busia Land Department, between Busia Land Department, the courts, and the lawyers. Lawyers, they call themselves businessmen. They don't have sympathy. Bora watafuta pesa zao.
Kama Oparanya ndiye alinunua hii shamba, alete documents yenye inaonyesha alinunua na Karani shamba. Lakini mambo ya yeye kukaa kwa ofisi huko na watu wanafanya huko, sasa yeye ni CS, amekuwa governor wa Kakamega, sasa yeye amepewa, yeye ni waziri. Sasa nataka asikie hii sauti na ajue ya kwamba kuna shida yenye alileta Burumba huku, na kama alinunua hii shamba kwa mzee Karani, alete documents tuzione, tujue alinunua na Karani, alete agreement.
Lakini nashangaa sana kusikia kwamba Oparanya alinunua hapa na wamekuja kupasua nyumba ya mama na mandugu zangu, hata choo iko hapa wameharibu. Tuko na uchungu sana.
Huyu mzee ni mtu amezaliwa hapa. Yeye mwenyewe kuzaliwa ni mwaka 1920 akizaliwa hapa. Babake akizikwa hapa chini, kwa hiyo nyumba chini yake. Sasa tunashangaa mtu kuja aseme hii shamba ni yake na anaanza kukatakata akiuza, wakisema ni Oparanya ambao ni governor, former governor wa Kakamega.
Na CSI.
Hata hivyo, afisi ya usajili wa mashamba Busia kupitia kwa naibu mkurugenzi Collins Liai, ambaye hakutaka kuhojiwa, imesema kuwa ardhi hiyo ni sehemu ya mashamba ambayo ilinunuliwa na Waziri Oparanya kisha kugawa kwa ploti kadhaa mwaka 2009 chini ya idhini ya subdivision of plot number 1997, ambaye baadaye akauza vipande vya nambari 9149, 9150 na 9151 kwa Handa Ukagedha Self Help Group mwaka 2010. Vilevile, sorovea wa kaunti ya Busia Geoffrey Hamadi, ambaye pia hakutaka kuhojiwa, amesema kuwa alichunguza malalamishi hayo jinsi alivyoamrishwa na mahakama na kuandika ripoti kwa mahakama ya mazingira na mashamba mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2021 ya kusema kwa ardhi ya Bukhayo Mundika 1395 haiko tena kwa kuwa waligawa kwa vipande kadhaa na vikapewa nambari mpya, huku familia hiyo ikishikilia kuwa ina hati miliki ya ardhi hiyo. Juhudi za kupata usemi wa Waziri Oparanya hazikufua dafu. Kwa sasa familia hiyo inatoa wito kwa vitengo husika kuingilia kati na kuhakikisha kuwa haki inapatikana.
Kwa hivyo tulikuwa tunaomba serikali ifanye uchunguzi ya kutosha, ikipatikana walikuwa na makosa, hatua ichukuliwe kisheria.
Mimi nataka vitu yangu irudi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, pendekezo